Panda ulale.
Eh?
Panda ulale.
Yaani mimi nipande huko kitandani?
Ndiyo, panda. Unataka ukae hivyo tu?
Mbona mtihani lakini.
Sasa mtihani uko wapi? Kupanda kitandani pia napo mtihani?
Nimekutana na mitihani ila huwa leo.
Samahani kaka. Mambo.
Poa, habari yako?
Salama mzima.
Mimi wa afya tu, sijui wewe.
Niko poa. Samahani, nilikuwa naelekea shule lakini nauli sina.
Na wewe shilingi 200?
Ah ah. Sasa hivi siwezi nikaenda kwa sababu nishachelewa. Wenzangu watakuwa hapo kwenye kipindi. Kwa hiyo nilichokuwa naomba unisaidie ukanihifadhi kwako.
Kwangu? Wewe si mwanafunzi wewe?
Ndiyo.
Wewe mwanafunzi umetumwa eh?
Kaka nisaidie kwa sababu sasa hivi muda ushaenda, siwezi nikaenda shule. Wenzangu watakuwa wapo kwenye kipindi. Kwa hiyo naomba tu nisaidie nikakae ndani mwako. Ukishafika muda wa shule, ukishatoka, mimi naondoka.
Yaani mimi sikujui, unijui, hatufahamiani. Leo hii tubebane mpaka nyumbani kwangu kweli nakuja.
Natambua kwa unifahamu, lakini naomba tu nisaidie kwa hilo.
Sasa kingine, hivi wewe hujioni kama hiyo kesi? Asa ashum sasa, utumeenda pale nyumbani kwangu pale. Alafu baada ya kufika pale nyumbani kwangu pale, majirani wakaona wakapiga simu kwamba mimi nimefanya hujaenda shule, nimekuita kwangu. Haya, mimi naishia wapi kwa mfano?
Kaka, majirani watakuwa hawajatuona kwa sababu nitakuwa nipo tu ndani, sitoki mpaka muda wa shule.
Kwa kwamba ni uende kwangu nikakuhifadhi, muda wa shule ukifika ndio ondoke.
Ndio. Nisaidie na kuomba. Siwezi nikalandalanda mtaani na nguo za shule hizi na siwezi nikaenda nyumbani.
Unajua masuala mengine yanaponza. Eti.
Hmm?
Unajua masuala mengine inaponza.
Najua, lakini nisaidie tu kwa leo.
Anyway, si twende tu muda shule ukifika unaondoka.
Ndio.
Ah, twende. Karibu. Karibu sana kwa kweli. Wewe karibia tusogope. Ah, sasa mimi kwangu ndo hapa, cha kufanya weka tu chini hapo mpaka saa 8 saa 9 sijui ikifika utaenda kwa kwenu.
Sasa unaniachaje hapa nje? Wewe umenitoa hapo nihifadhi. Utaniachaje sasa hapa nje? Na umesema nikionekana humu majirani wataleta kesi. Unatakiwa niweke ndani nisikae nje.
Mbona unanishangaza sasa?
Wewe umesema nitaonekana. Ukiniacha hapa nje si majirani wako wataniona?
Kwa hiyo yani wewe msaada wako wewe kwamba umeomba mimi msaada ndio tuingie mpaka ndani.
Ndio.
Wewe unajielewa kweli?
Mimi nimekuomba msaada unisaidie. Hautakiwi kuja kuniacha hapa nje. Utaniachaje hapa nje? Na hizi nguo nilizovaa za shule nikionekana.
Sasa huku kwangu mimi odi mlango ngo kitanda. Aya, utaenda kukaa wapi sasa? Sema ukando hapa.
Hapo hapo kwenye kitanda mimi nitakaa.
Una miujiza sana. Yaani wewe unaishangaza sana. Sasa mimi kweli ningenayo na mwanafunzi humu ndani.
Sasa kwani tatizo liko wapi? Mimi si nimekuomba unihifadhi.
Kukuhifadhi ndo humu ndani.
Sasa mimi nikaje hapa nje jamani?
Mbona pia majaribu ambayo mimi sijawahi kuyapataga lakini.
Mimi naomba unisaidie. Mimi siwezi nikakaa hapa nje.
Sawa, twende tuje na kusaidiaje. Karibu, karibu sana, karibu sana. Karibu bwana. Hapa ndo mtaani, hapa ndo mageto. Cha kufanya wewe kaa tu, enjoy, furahi. Ulisema kwamba wewe sasa kwenda shule, si ndio?
Ndio.
Ehe, na huwezi kurudi nyumbani kwenu. Asa assume sasa kama hapa ndipo nyumbani kwenu sasa. Kwa unaweza ukalala humo, ukafanya chochote, ukagaragara vipi mpaka saa 8 ikifika utarudi kwenu, hamna shida.
Sasa unaniachaje peke yangu mimi nikae?
Eh?
Unaniachaje peke yangu mimi ndani?
Ah, sasa wewe mwanafunzi, jinsi yako ya kike, Utakaaje humu ndani? Hapo sasa chumbani.
Sasa tatizo liko wapi? Unatakiwa ukae na mimi.
Tatizo bwana, wewe ni wa kike afu nakuheshimu kama wewe ni mdogo wangu, unajua eh? Afu ni mdogo wangu wa kike. Kwa hatuwezi kukaa wote humu ndani.
Mimi naomba tubaki. Huwezi kuniingiza humu ndani afu kaniacha peke yangu.
Tashirishi kwa kweli. Kwa hiyo kusema kwamba
Tubaki wote. Sasa unachofia kitu gani?
Uoni nachokihofia mimi?
Usiogope kwa sababu wewe ndio umeniambia tukae humu. Sasa hutakiwi kuniacha peke yangu.
Yaani kwa kweli. Hapa ni pa.
Panda ulale. Panda ulale.
Yaani mimi nipande huko kitandani?
Ndio, panda. Unataka ukae hivyo tu?
Mbona mtihani lakini.
Sasa mtihani uko wapi? Kupanda kitandani pia napo mtihani?
Nimekutana na mitihani ila huwa leo.
Sasa wewe ulitaka uniite mimi humu nibaki peke yangu.
Yaani mimi kwa unaniambia na kwa tu ukishia nje itatosha. Kumbe uko unataka mpaka kuingia ndani huko.
Sasa mimi nitabakije peke yangu?
Ya umeshangaza sana kwa kweli leo.
Kwa kitu gani? Kukuambia tubaki wote? Kwani tatizo liko wapi?
Tatizo leo.
Mimi sioni kama kuna tatizo kubaki humu ndani.
Pale nilipokuta njiani, yani nikashumu kama vile ni mdogo wangu fulani hivyo uliozaliwa 2008 hivi 2007. Kumbe ni mwanafunzi mtu mzima.
Sasa kwani tatizo liko wapi?
Tatizo ni kwamba umenishangaza sana. Yaani mwenyewe nilikuwa nakuogopa mpaka nikajua huyu dogo huyu nitakuwa namuonea hivi. Kumbe ndo kunikimbiza mie.
Wala hamna tatizo. Sidhani kama kuna tatizo hapo.
Eti
Sema tu kama wewe umeenjoy au hujaenjoy au hujafurahia.
Yaani cha kuuliza kwanza wewe mahali yako ni shilingi ngapi? Yaani ndo nafunga safari, unaja kwa mtu wa mali ni shilingi ngapi?
Hata robo askari tu ukileta unaweza ukanioa.
Robo askari? Yaani kwa utaalamu wote uliokuwa nao ndo robo askari? Upo serious?
Kweli?
Kiukweli kabisa. Nimeenjoy.
Sawa. Asante, nashukuru mimi pia.
Eti yaani kwa nilivyofanya leo, ashumu ndo kama mara kwanza kufanya mapenzi.
Kweli.
Serious kabisa. Yaani mimi sijakutana na vitu kama hivyo, yani najua vitu ambavyo nilikuwa nasikia tu enzi hizo. Panga boy sijui, mtu sijui ukigewa sijui ukiambiwa sijui utoe hela sijui milioni 10 utoe kiwanja unatoa. Nilikuwa sijawahi. Ila leo kikweli vile ulivyonifanyia vile, ungeniambia haitako ya nyumba iko wapi, ningeitoa.
Basi usijali.
Sasa mimi nataka iwe mwanzo. Leo iwe mwanzo. Japokuwa tumejuana leo, tumeonana leo, ila leo nataka iwe mwanzo. Sasa nita tuwe tunafanya kila siku, tunafanyaje?
Ni kitu tu unaniambia. Alafu kama nitakuwa na muda nitakuja.
Kwa mimi nakuonea wapi? Maana sija kuonaga huyu.
Kuna sehemu nitakwambia tukutane.
Eti akawa ni fundi. Tena sio fundi, we master. Maana hata wakubwa wazima wenyewe hapo mitaani huko. Lakini vitu kama vya wewe ulivyonipa leo kwa wanafunzi hawana.
Usijali.
Eti umejaliwa sana.
Asante.
Mwanangu junga mawe. Ramsey.
Maje ndugu yangu.
Ndugu yangu, na umekuwa sio mtu wa kuonekana tena.
Mambo yamekuwa mengi. Si unajua sasa hivi maisha.
Mambo mengi wapo umejificha mwanangu.
Hapana, tunapambana. Niambie ndugu yangu.
Bwana. Sasa mwanangu,
Pambana.
wanasemaga kwamba kuokota dolo kwenye papai ni uongo eh? Sasa mimi nimeliokota jana. Kuna mitaa fulani nimepita kule kwa mama sijui mama mkurunge sijui yule. Bwana nikakutana na mtoto mwanangu mwanafunzi.
Mwanafunzi.
Yule mwanafunzi kumkuta kaka sijui mimi nauli sina sijui nini. Ndio nisaidie nimpe. Wewe umestaki la nauli nataka niende kwako.
Mwanafunzi anataka kwenda kwako.
Mwanafunzi huyo. Sio mbaya bwana.
Nikamchukua mwanafunzi nje mguu wake mguu wangu mpaka nyumbani. Basi mama, tumefika nyumbani, ishia nje. Mtoto hataki kuishia nje. Wewe umeenda kuingia ndani.
Mwanafunzi anataka kuingia ndani sasa.
Sio kutaka. Kaingia mpaka ndani. Nikasema basi labda nimekupa msaada kuingia ndani. Wewe kanani mimi niende nje. Mtoto akaning'ang'ania mbe. Sitaki uondoke.
Amekung'ang'ania mwanafunzi.
Sitaki uondoke. Mtihani ulikuwa mzito. Basi tukaingia mpaka ndani ti. Baba mimi kwa yule mtoto mdogo. Lakini balaa lake zito. Yaani mwemwele mwemwele, yaani ni mtoto mdogo lakini kama mtu mzima.
Mwanafunzi.
Huwezi amini.
Sasa mdogo wangu. Poa. Unaona shemeji yako. Sasa mimi naingia zangu ndani baadaye.